Wafanyakazi wa taasisi za watu binafsi, tunatambua hizo pamoja na zile potentiality zao, na ndio maana tumewaita nyinyi kwa sababu tumewatambua kwanza umuhimu wenu, alafu ndio. Kwa hivyo kwa kitu cha kwanza kabisa tunatambua yale makundi, makundi ya wasomi, makundi ya walimu, makundi ya vijana, watu wazima. Alafu tukisha kuyatambua hayo makundi, ndipo sasa tunayapa elimu accordingly, kwa namna gani rushwa ina madhara yake yalivyo, alafu tunawaomba kwa namna gani wao tunaweza tukashirikiana nao katika kuzuia hiyo rushwa isitokee. Kumbuke hapa katika hatua ya mwanzo ni kuzuia tu, lakini hayo hayo makundi tunashauri, tunatoa ushauri, tunashauri vyombo, tunaweza tukaishauri serikali kuhusiana na sheria fulani kuwa haiko sawa. Tunaweza tukaishauri taasisi kwamba mwenendo fulani au sheria fulani inahitaji marekebisho na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tunafanya udhibiti. Udhibiti tunafanya, hii inatokezea pale ambapo tumepata taarifa kwa njia yote, iwe kwa vyombo vya habari, iwe kwa siri, kwamba mahala fulani kuna uwezekano mkubwa wa mapato au kufanyika hujuma ya rushwa au hujumu uchumi. Kwa hivyo kabla haijatokea tunapeleka udhibiti pale. Tunapeleka watu wetu wanasaidia kusimamia hicho kitu kisipotee. Na mwisho wa ule usimamizi wetu, kama mfano tunaweza tukaenda bandarini. Last time tumeenda bandarini tukakaa mwezi mmoja. Katika kile kipindi cha mwezi mmoja, baadaye tunapiga hesabu katika kipindi chetu tumeweza kuokoa vipi, yani pesa zipi zingeweza kuliwa kwa mujibu wa zile taarifa tulizonazo, na sisi tumeziokoa kivipi. Kwa hivyo mwisho tunasema tumeokoa kiasi fulani, kwa sababu intelligence au taarifa ilieleza wazi kwamba pale pangeibiwa au panaibiwa, lakini hatukuwa na ushahidi wa kumshtaki mtu, tunakwenda kufanya udhibiti. Kwa hivyo haya mambo yote tunayafanya kama nilivyotangulia kusema, kwanza tunatambua hayo makundi. Kwa hivyo kushalitambua kundi, na wewe binafsi katika taasisi yako unaweza ukafanya hivi, ukaitambua kundi lako lile ulilonalo, alafu ukaona kwa namna gani unaweza ukalitumia kwa kushirikiana na sisi, tunaweza tukazuia rushwa na hujumu uchumi usifanyike. Rushwa na hujumu uchumi, katika taarifa ambayo mtaalamu wangu atakuja kuisema, sisi ndio watu wa mwanzo, sisi taasisi hizi ndio wa mwanzo, yani ndio tuko ndio wahanga wakubwa, yani ndio tunasema ndio wala rushwa wa kwanza, ndio wahujumu wa kwanza. Kwa hivyo na wewe pia unaweza ukaitambua taasisi yako, ukaijenga, ukatafuta namna nzuri ya kuzuia rushwa isitokee au hujumu uchumi isitokee ndani ya taasisi yako. La pili, tumesema tunapambana na rushwa pale sasa inapokuwa imeshatokea. Katika kupambana hapa tunapokea malalamiko ya matendo ya rushwa ambayo tayari yameshafanyika, tunayafanyia uchunguzi hayo matendo, tunakamata washtakiwa, na baada ya kuyakamata uchunguzi ukishakamilika, tunampelekea mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kupeleka mahakamani. Kwa hivyo, na hapa ndio na hayo mamlaka ya kukamata, kuzuia mali, kufunga sijui kitu fulani kisifanyike, yote tunayapata kwa nguvu tulizopewa kwa mujibu wa sheria katika hii kupambana sasa na rushwa pale ambapo rushwa tayari imeshatokea au uhujumu wa uchumi. Kwa hivyo katika eneo hili tumefanikiwa kiasi. Kwanza tumeweza kutoa ufafanuzi kwa ufasaha zaidi majukumu yetu na namna gani tunaweza tukajihusisha na wenzetu katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo tumeweka sasa hivi iko very clearly understood maana. Tumefanikiwa sana eneo hili. Naomba nitaje kidogo mafanikio. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu mimi nimeingia kwenye ofisi, tumepata mafanikio madogo kiasi. Tunaweza tukajivunia. Kitu cha kwanza, tumeweza kutengeneza mfumo wa kompyuta wa kupokea malalamiko na kuyabaini. Kwa mfano, ukija wewe leo una lalamiko lako, basi mimi tunaweza kuingia kwenye mfumo, tunatizama, tunaona kwamba kweli Lalamiko lako tunalo, sasa hivi liko mahakamani hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati zamani pengine ilikuwa lazima umpate yule mpelelezi au yule mtu ambaye analifahamu lile jambo ndo akwambie, lakini sasa hivi afisa yeyote ambaye yuko karibu pale anaweza akakusaidia na akakupa. Kwa hilo tumefanikiwa kiasi fulani. Jengine, tumeanzisha mfumo wa usimamizi wa moja kwa moja wa majalada ya kesi. Katika mfumo huu wa usimamizi wa moja kwa moja wa majalada ya kesi, tuna kitu tumekianzisha, tunaikiita kama ni cell file. Faili ambayo tunaitia changamoto ambazo zinaonekana katika majalada ya uchunguzi. Kwa mfano, jalada limepita kwangu mimi au limepita kwa wasaidizi wangu, akiiona ile changamoto fulani anaitia kwenye ile cell. Akiona changamoto hii ni ya mtu mmoja tu, basi intervention yake inakuwa ni rahisi pia, yule yule mtu mmoja unamkabili, unamsaidia. Lakini kama watu wengi wametokea kuonesha changamoto hiyo hiyo, tunaandaa darasa, na pale tuna darasa letu la kila siku ya Jumamosi, tunawaita watu kwa wingi wao, tunafanya intervention. Sana hili pia ni achievement, kwa sababu sasa tunaweza kubaini matatizo kila siku yanajitokeza. Tatizo haliwezi zikakaa muda mrefu haligunduliki, kwa sababu hiyo huo utaratibu tunao kwa moja kwa moja. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata katika utendaji kazi wetu, tumesema hapa kwamba kazi yetu sisi katika ile kuzuia uhalifu usitokee, tunashirikiana na makundi mbalimbali, tumeyabaini alafu tunashirikiana nayo, vyombo vya habari, sijui nani nani, wote tumebaini alafu tunashirikiana nayo. Tumeweza kutoa elimu katika makundi mbalimbali kwa kutumia vyombo vya habari, mfano redio, television. Tumewakabili makundi kama tulivyofanya hivi sasa kwa makundi karibu 2424. Kwa hiyo tumewafikia watu wengi sana. Kwa hiyo ni achievement kwa kweli ukilinganisha na vile ambavyo tumewafikia makundi kama hayo mwaka jana. Tumepokea taarifa kama 330 mwaka jana, lakini mwaka huu tumepokea taarifa 350. Kiasi hapo kimeongezeka. Kwa DPP tumepeleka kesi 22 mwaka jana, lakini mwaka huu tumepeleka kesi 25. Unaona hapo kama vile kesi ni chache, lakini kuna eneo hili liko gray sana, lina mambo mengi ambayo yanaonesha kwamba hata yale mafanikio yanakuwa ni kidogo kidogo. Tumepeleka kesi tatu 20 na 20 mahakamani, yani kesi tatu zimetolewa maamuzi mwaka 2020, lakini 2021 kesi 6 zimetolewa maamuzi. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko. Tumeweza kuokoa pesa karibu shilingi milioni 474 na kidogo. Tumeziokoa hizi katika mambo ya kiupelelezi. Tumeweza kuokoa karibu milioni 474 point something katika upelelezi, tutafafanua kidogo. Lakini pia tumeweza kuokoa kwa kudhibiti sasa karibu shilingi milioni 603. Tumeokoa karibu milioni 603.5. Hii ni katika kudhibiti. Kama vile ambavyo nimesema, tunaweza tukenda mahala tukasimamia na tukaweza kuokoa. Kudhibiti mambo mengi. Kwa mfano, labda nitoe mfano wa moja kwa moja ambao tunaweza kuona hapa tumeokoa pesa. Kwa mfano, labda katika ujenzi wa barabara, labda Kipapo Mgelema mfano, sio kwamba ndo ujenzi huo hasa ndo hela zimepotea, lakini natolea mfano huu Kipapo Mgelema mfano. Kuna watu wamevunjiwa mle na bili ikatoka kwamba watu wale wanatakiwa walipwe kiasi fulani, na serikali ikatoa zile pesa. Kabla ya malipo tunakuja sisi kuwa deployed, hebu jamani, hebu nendeni tusije tukalipa watu hewa. Tunapokwenda tunawakuta watu karibu mfano 10 ni hewa, na wangelipwa labda ingekwenda milioni Fulani. Sasa zile sisi tunazihesabu kama tumeziokoa, kwa sababu kama zingelipo ndo zingekwenda. Ole Kengeja mfano, barabara kama ile yote, kuna watu wengi wamekatiwa na vipando vyao, lakini nyumba zao zimeangushwa na kadhalika na kadhalika. Serikali tayari inakuja na tathmini na inatoa pesa. Kabla ya kulipa, sisi tunasema jamani, hapana, hebu tupeni sisi kwanza. Kweli tunakuta watu ghost 20 ambao wangelipwa hizo pesa zinge. Kwa hivyo katika staili namna hiyo tumeweza kuokoa karibu shilingi milioni 603. Lakini hizi ambazo tumeziokoa katika upelelezi, hizi tunaziokoa katika upelelezi kwa maana katika kipindi cha upelelezi tunazuia vitu baadaye vinapigwa tanji, vinauzwa na maeneo kama hayo, vile vitu baadaye ndio tunaweza tukapiga hesabu kwa kuta kama milioni 474. Kwa hivyo nimesema niyataje haya mambo machache sana ambayo tunasema ni mafanikio kwa kiasi, ingawa sio mafanikio makubwa na muda sio mkubwa, pia ni muda mwaka mmoja. Lakini eneo hili la kupeleka kesi, umeona tumepeleka kesi 22, alafu kesi 25 tu ndio ambazo yani tumepeleka kesi 22 mwaka juzi, mwaka jana tumepeleka kesi 25. Unaona difference ndogo sana. Mahakamani kesi 3 tumezipeleka mwaka juzi, mwaka jana kesi 6. Unaona ndogo sana, lakini nimesema hapa eneo hili liko grey sana, lina changamoto ambazo tunazifanyia kazi usiku na mchana. Tunaamini kwa mwakani, of course ni changamoto zake ni za kitaalamu zaidi, hatuwezi tukazisema hapa kwa sababu zitakuwa hazina solution. Lakini mjue tu kwamba eneo hili liko grey na lina changamoto ambazo tunazifanyia kazi.